Kitongoji cha Kilungu.
Ni mwenyekiti wa kitongoji.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungu. Kwa hiyo mimi na mambo kama mawili hivi au matatu. La kwanza kuhusu swala la mawasiliano huku kwetu hakuna, na hiyo ndio kero kubwa kabisa. Simu sasa imekuwa vipochi vya mkononi. Mke ana pochi na wewe mume una pochi, basi hapo hata heshima yake tena hakuna, inakuwa vipochi tu, havifanyi kazi, pochi simu. Swala jingine, mimi naomba kwamba kuna viguzo vya vijiti vilichomekwa chomekwa huko kwenye kati, vilichomekwa chomekwa kipindi fulani, mpaka leo vijiti vile vipo na vingine vimenyooka nyooka kwa madhumuni ya kwamba zinataka kuletwa nguzo za umeme. Sasa mpaka leo vijiti hivyo viko vile vile, hizo nguzo hazijaletwa na hatuoni dalili pale. Kwa hiyo naomba hilo mheshimiwa ulichukue. Alafu kingine, sawa, nasema hii yote ya kwa serikali yote, sisi sote ni wafanyakazi wa serikali, lakini sasa cha ajabu ni kwamba sisi wengine kwenye serikali hatuna thamani, kwa sababu kuanzia ngazi ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji kuja chini, thamani yake ni ndogo. Na wakati ukiangalia kuanzia ngazi hiyo kuja chini ni wapiga kazi usiku na mchana. Inawezekana kushinda hata mkurugenzi, naweza nikasema, kwa sababu mkurugenzi saa 6 usiku analala nyumbani kwake na haendi mtu, na kwa mbunge vile vile hasogei mtu. Lakini kwa mwenyekiti wa kitongoji anaamshwa saa 9 usiku, anaacha godoro, anaondoka huko anakoitwa hajui kuna nini, lakini anawajibika aende. Sasa basi, mheshimiwa, nikuombe kwamba hili ulichukue, ikiwezekana huko mkiingia huko mlizungumzie, wala hamkuni vichwa sana. Ni swala ambalo tunaomba kwamba sisi tuboreshwe. Hamwezi kukuna vichwa zaidi kwa swala hili, kwa sababu ni swala dogo. Sisi tunaomba tuboreshwe leo hivi. Alafu angalia sasa serikali hiyo hiyo serikali, sisi tulikuwa zamani kwenye vitongoji kulikuwa na mihuri.
Mnamsikia kwanza?
Leo kwenye vitongoji kulikuwa na mihuri.
Weka vizuri kidogo, weka.
Leo mihuri ile imenyang'anywa, wenye vitu vitongoji hawana mihuri. Unaona sasa serikali hapo inamzidi kumtengua thamani huyu. Sasa hata wale tunaowasimamia nao wanatudharau kwa sababu thamani yetu ni ndogo. Mihuri hatuna. Leo unaandika barua, mimi nimeandika barua moja kumpa mtu anayesafiri kutoka kwenye kitongoji changu. Basi wallahi ikifika kastamu imerudishwa. Bwana, hii sio barua bwana. Yule jamaa akarudi mpaka nyumbani kwangu, bwana, yeye nimerudishwa, hii sio barua kwa sababu haina muhuri. Sasa angalia, nimetahayari mbele ya yule mwananchi wangu ambaye ninaye. Inakuwaje hapo? Hapo inakuwaje mheshimiwa? Sasa tunaomba kwamba tuboreshwe kuanzia ngazi ya kijiji kuja chini, tuboreshwe kwa namna yote ile, lakini sisi tuboreshwe ili thamani zaidi na serikali izidi, tuzidi kushirikiana na serikali katika ngazi zote za kufanya kazi, kwa sababu mheshimiwa akitoa shule akikupa wewe mheshimiwa mbunge, ikija kule tunapambana nayo sisi wenye vitu vya vitongoji hatulali. Kumwambia mtu akaponde zege sio swala la mchezo, mpaka umpinde pinde vizuri yule akubali. Zege inakwenda kupondwa, na kama zege inachelewa, wewe mwenyewe unauliza kwa nini shule haijeshi? Sasa jamani, tunaomba sisi chonde chonde, mheshimiwa, hilo ulibebe ulipeleke bungeni, hamkuni vichwa sana, kwa sababu ni swala dogo la kuweza kuboreshwa sisi. Na mihuri tunaiomba. Kwa nini nafikiri wewe kama mimi nitakuwa mkurugenzi hivi nikipeleka madaraka yangu vibaya, nitakapoondoka pale niondoke na vifaa vya ofisi? Haiwezekani, vifaa na viacha pale pale. Sasa ilikuwaje sasa wenye vitu vya vitongoji wezi hapo na mihuri ikaondoshwa? Sasa wakija wengine wanaendelea kazi watafanyaje pale? Kwa sababu vifaa ndio vile, muhuri ushaondoka, atafanyaje kazi hapo? Langu ndio hilo bwana. Kwa hiyo bwana, umeme, mawasiliano na hili nilokuambia hili ulifanyie kazi tafadhali.
Jambo moja ambalo hili ni tunasema sensitive kidogo, yani linahitaji umakini. Kuna bwana mmoja hapa alisimama, yule bwana Ah, sio wewe, wa nyuma yako. Hebu simama bwana. Mmemwona huyu mzee? Sasa bwana, hoja ile katoa yule, umetoa wewe kwamba tuangaliwe, tuangaliwe, tuangaliwe. Lakini mimi ninajua hoja hiyo mahala alipoitoa. Tunaelewana? Mimi nilikuwa mkurugenzi Mtwara kwa kipindi cha miaka 5. Kipindi changu chote cha miaka 5 Mtwara, wenye viti wangu wa vijiji wote nilikuwa nawalipa mshahara. Kipindi chote. Of course sio hela nyingi. Kulingana na mapato ya halmashauri nilikuwa na vijiji 110. Kwa kila mwezi wenye viti wangu wa vijiji nilikuwa nawalipa shilingi 20,000. Lakini nikamwambia sasa 20,000 nikikupa kwa mwezi ni hela ndogo. Kwa hiyo naomba msubiri kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu tuna mabaraza ya madiwani kila baada ya miezi mitatu. Na wenye viti wote walikuwa wanakuja kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo nilichokuwa ninafanya kila baada ya miezi mitatu wakati wanakuja, ile siku anayokuja atakula posho ya kikao cha baraza. Umenielewa? Ambayo tulikuwa nawalipa shilingi 40,000 ya posho ile ya nini ya kuhudhuria kikao na shilingi 10,000 ya nauli. Kwa hiyo inakuwa ni shilingi 50,000. Alafu anapata shilingi 60,000 za miezi yake mingapi? Mitatu. Kwa hiyo alikuwa anaondoka mwenyekiti kila baada ya miezi mitatu na 110,000. Na hii iko kwenye standing order. Iko kwenye standing order kwamba mkurugenzi atakuwa na mamlaka na jukumu la kuwalipa wenye viti wa vijiji posho ya madaraka. Tumeelewana vizuri? Sasa najua alipoitoa kwa sababu yule bwana asili yake Mtwara. Na hiyo kaisikia kwa ndugu zake kule Mtwara, ndio kwa maana kaileta. Tumeelewana? Ni uongo?
Ni kweli hiyo?
Ni kweli.
Lakini unataka kutoa hoja zangu wewe.
Sasa ndugu zanguni, kaa mheshimiwa mwenyekiti.
Tengeneza utaratibu huo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hatuwezi kulizungumza kwa haraka haraka kwa sababu ni jambo ambalo tunatakiwa tukae na baraza na madiwani tuvute ile standing order. Unaona, kwa upande wa wenyeviti wa vijiji liko very clear. Liko very clear. Na amount au kiasi ni mkurugenzi pamoja na baraza la madiwani ndio ambao lita dictate ile amount. Na inafanyika hivyo kwa sababu gani? Wenyeviti wa vijiji na vitongoji ndio mnaosimamia mapato. Lakini mwisho wa siku yale mapato zamani ilikuwa kuna asilimia inarudi kijijini kutokana na makusanyo mliokusanya. Lakini yale makusanyo yakija pale, unaona, ilikuwa mwenyekiti wa kijiji anayo mamlaka ya kujilipa kulingana na yale mapato. Lakini ikawa haiendi hivyo. Sasa hili naomba mridhie kwa sababu mmetoa hoja hapa, wenyeviti wa vijiji na vitongoji. Wenyeviti wa vitongoji kwenye ile standing order hawamo. Tumeelewana vizuri? Lakini kwa sababu nyinyi ni wajumbe wa halmashauri zile za nini? Za vijiji. Standing order inasema katika halmashauri ya kijiji itakapokaa, sawa, ina wajibu wa kulipwa posho kulingana na kikao hiko watakachokaa, ambacho nyinyi mnakaa mara ngapi? Mara moja kila mwezi. Kwa hiyo kumbe unaweza kutengeneza utaratibu, umeelewa, halmashauri ya kijiji inapokaa kila mwezi wakawa kuna posho wanafanya nini? Wanalipwa. Isiwe mshahara moja kwa moja, lakini kutakuwa na nini? Ni posho ya kikao ambayo kwenye standing order inasema wazi kwamba upo uwezekano kwa kadri ya mapato ya halmashauri yanavyoruhusu kuweza kulipa hizi posho za nini? Za vikao. Kwa hiyo haya, waheshimiwa wenyeviti, mimi naomba tuyabebe. Tumeelewana vizuri eh? Na bahati nzuri baadhi ya waheshimiwa madiwani wapo hapa. Mheshimiwa Rafa yupo, Mzee Malengo yupo na Mzee Mondo yupo. Ingawa muda wetu wazee, waheshimiwa wenyeviti, sisi umebaki mchache sana. Waheshimiwa madiwani hapa huu mwezi wa 12 wamebakiza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Nadhani mabaraza yanavunjwa tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Mimi mbunge ni tarehe 27 mwezi wa 6. Bunge litakuwa, Mheshimiwa Rais atavunja bunge kwa mujibu wa nini? Wa katiba. Lakini tuna kota hii ya kuanzia Januari mpaka nini? Mpaka Machi. Waheshimiwa madiwani, wakati tukienda kukaa kwenye ODC, ingizeni ajenda hii na tuwaambie madiwani wenzetu wengine. Lakini ninyi wenye viti wa vijiji na vitongoji ni wajumbe kwenye ODC, ingizeni ajenda hii. Na sasa hivi ndio tunaandaa bajeti ya 25 26, tutengeneze utaratibu wa kuingiza kwenye nini? Kwenye bajeti. Kwa Kwamba halmashauri kuu za vijiji zikikaa, angalau basi mtu hamna aondoke japo na 10,000. Wajumbe wote 25, si 250,000. Tunaelewana vizuri? Kwa mwaka mzima si milioni 1. Tunaelewana vizuri? Kwa vijiji vyetu sisi vyote 23 ni milioni 23. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kitu kidogo, lakini kitatengeneza hamasa, kitatengeneza morali, mwamko kazini, umeelewa? Na umuhimu wa vikao vyetu. Hao watu wanaenda kufanya maamuzi. Sawa, kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa motivate kuhakikisha kila mambo yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nawaomba, niwaombe sana kwenye hili, hebu tutilie msisitizo na mkazo kwa ndugu zetu ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kazi yetu inakuwa rahisi kwa uwepo wao wao, sio uwajibikaji wao wao. Tuwalinde na sisi waje kufanya nini? Waje kutulinda. Sawa, tuwatetee ili na sisi mwisho wa siku watakuja kufanya nini? Watakuja kututetea.